Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zuchu sasa hivi, hilo tunalifahamu, lakini toka wameingia kwenye mahusiano stori za yeye kuchepuka zimekuwa kubwa sana, na sasa hivi sio tu mahusiano, ni wanandoa walitujuza, na kwa namna ambavyo inaonekana hiyo ndoa ilifungwa kwa muda mrefu, so ni kama taarifa tulichelewa kuzipata tu hivi, lakini nitakupitisha kwenye listi ya hawa warembo ambao wanatajwa kutoka kimahusiano, na sijui kwa nini hizi stories zinakuja kwenye mitandao ya kijamii na watu wanazungumza hivyo kwamba Diamond anamcheat Zuchu, mpaka kuna stories zilisemekana Zuchu aliwahi kuvunja vitu ndani ya nyumba kutokana na story tu za kuchitiwa. So nitakuwekea listi na nitakutajia moja baada nyingine na namna ambavyo alikuwa anazungumziwa na wanazengo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond anatoka nao kimahusiano wasichana hao. Wa kwanza ambaye tutamtazama hapa kwenye hii listi ni Fantana. Unafahamu kwamba Fantana amekuwa akihusishwa na Diamond Platnumz kutokana na ile reality show ambayo wanaifanya ya Young and Famous Africa. So mule Diamond ni kama alikuwa na act kama anatoka kimahusiano na Fantana, kama wanaelewana hivi, mpaka kuna video ambazo zilikuwa zinaonyesha wakikiss live, na hiyo story ilikuwa kubwa zaidi. Niliona ikizungumziwa kwamba ile Zuchu alimind sana mpaka akavunja vitu ndani ya nyumba. So mrembo mwenyewe Fantana ndo huyo hapa, amekuwa akimzungumzia Diamond, lakini pia watu mbalimbali wanafahamu kwamba Diamond anatoka na Fantana, wakati mwingine wanakuwa wanazungumza hivyo. So ni story ambazo zimekuwa zikihusishwa naye kwa muda mrefu, na ukiangalia ni mrembo kweli kweli, ni mrembo sana na ana hadhi ya kutoka na Diamond Platnumz. So sio kama ni story ambayo inaweza ikatengenezwa. Kama ni kweli basi ana haki hiyo ya kutoka naye kwa sababu ni mrembo sana huyu bidada. Anatoka nchini Ghana kama nitakuwa sikosei, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri. So huyu ni miongoni mwa mrembo ambaye amewahi kuhusishwa naye na amewahi kuhusishwa kipindi ambacho Zuchu yupo kwenye mahusiano, na I don't know kama kipindi hicho alikuwa ashamuoa au bado, na nadhani ile ilipelekea mpaka Diamond kuwa karibu zaidi na Zuchu mpaka leo hii. So huyu ni miongoni mwa hao mastaa ambao tumeanza kumtazama hapa kuzungumziwa kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe anamkubali sana Diamond huyu dada. Lakini ukiachana na Fantana, mwingine ambaye alikuja kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka na Diamond ni Rita. Rita sasa huyu zilianza story kwanza, zilipostiwa video, by the way ni video na picha kwenye page ya Instagram, kwenye Mange aliziposti kwenye app yake, na baada ya kuziposti hapo ndio story zikaanza, zilikuwa zinamuonyesha Diamond akiwa na huyu bidada wakisifiana na vitu vingine pia. Ilikuwa ni story kubwa sana mpaka Diamond mwenyewe akaja kujibu na kulizungumzia hili swala kwamba hajawahi kutoka naye, ilikuwa ni kitambo na sasa hivi hawapo tena kwenye mahusiano. Stories zilifika mpaka polisi na vitu kama hivyo, lakini I don't know ziliisha vipi. So Rita ni kama alikuwa kimya sana, naona mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni siku mbili zilizopita. Nadhani sasa hivi zile story kama zizungumziwi tena za yeye kutoka naye, lakini ilikuwa ni story kubwa mpaka Zuchu alitoka akaja kujibu. Alijibu akiwa anacheza Kigoma hivi, alikuwa na mama yake na watu wengine. Ilikuwa ni story kubwa sana kumuhusu bidada kutoka na Diamond Platnumz, mpaka watu wakaanza kusema kwamba Zuchu ni kama anang'ang'ania vitu hivi. Huyu bidada pia alizungumza mambo mengi kwenye ukurasa wake Instagram. Yaani kama unapita kwenye mitandao ya kijamii, nadhani hii story utakuwa ushawahi kukutana nayo, namna ambavyo alizungumziwa sana huyu bidada kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz, lakini leo hii hazungumziwi tena. So I don't know kama atakuwa anaendelea naye au vipi, lakini baadaye alikuwa na posti picha, video akiweka location kwamba yuko Wasafi na vitu vingine pia. So ukiachana na huyu, pia mwingine ambaye amekuja kutajwa kama anachepuka na Diamond Platnumz ni huyu She's Crying Baby, lakini huyu ni kama story haijawa verified kutokana na namna ambavyo wananzengo waliileta kwenye mitandao ya kijamii, ikaaminika kwamba Diamond ndo anatoka naye mazima. Hata mtangazaji Maimartha aliweka kwenye ukurasa wake Instagram, alipost na kusema kwamba huyu bidada Diamond amechanganyikiwa sasa hivi kwa huyu bidada na anatoka naye. Aliweka mpaka mahojiano ambayo alifanya na rafiki wa huyu mrembo hapa, na huyo mrembo akazungumza kwamba Diamond ni kweli anatoka kimahusiano na huyu bidada, na hata kwenye birthday ya Jux walikuwa kwa pamoja kwenye hayo mahusiano yao ambayo yalianzishwa. Huyu mrembo pia sasa hivi ukienda kwenye page yake utaona watu wengi sana wamemfollow baada ya hizo story kutembea kwenye mitandao ya kijamii, wengi mno. Kina Juma Lokole wengi sana wamekuja kumfollow baada ya hizo story kusambaa, na ni mrembo pia, na kitu ambacho huwezi kumlaumu Diamond kwa sababu hawa wote ambao wanatajwa kutoka naye kimahusiano ni warembo, so huwezi kulaumu sana kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu bado wana hadhi ya kufanya hivyo, na ukizingatia pia Diamond ni Muislamu, so anaweza kaongeza mke wa pili, au sio? Lakini ukiachana na huyu anaitwa She's Crying Baby, lakini jina lake ni Avi kama sikosei, anaitwa Avi, ni mrembo sana bidada. Mwingine ambaye alitajwa kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz alikuwa ni dancer anaitwa, of course, ni meneja kwanza wa Zuchu, aliyekuwa meneja wa Zuchu anaitwa Doris Mzirai, miongoni mwa watu ambao ilisemekana eti kugombana kwao na Zuchu ilikuwa ni kutokana na hayo mahusiano ya Diamond na yeye. Inasemekana stories zilikuwa kubwa sana mpaka ikapelekea beef kati yao, kwa sababu huyu alikuwa ni meneja wa Zuchu na walikuwa marafiki sana. Yaani ilikuwa ni zaidi ya umeneja, walikuwa marafiki kinoma noma. Ukianzia lifestyle waliokuwa wanaishi, walikuwa ni kama dada na ndugu yake, au sio? Lakini baada ya hizo story kutokea ni kama vitu vyote vikakatia hapo, vikaishia hapo, na mpaka sasa hivi hakuna story nyingine yote ambayo inaendelea kuhusiana na mahusiano yao, na hii haijawahi kuwa public vile. Ni wananzengo tu ambao wanazungumza na story zao za ndani, namna ambavyo wanasema kwamba Diamond aliwahi kutoka kimahusiano na huyo bidada. So mpaka sasa hivi haijawa official, lakini ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu bidada aliwahi kutoka kimahusiano na Diamond. Lakini mwingine wa mwisho ambaye ashawahi kutajwa kwenye list na ikasemekana kwamba sababu ya ugomvi wa Zuchu na yeye kuzungumziwa ni Angel Nyigu pia, ambaye alikuwa ni dance wa Zuchu, of course, ashaye kuwa dancer wa Diamond, ashaye kuwa wanacheza pamoja. Alizungumziwa pia kwamba Diamond alipita naye. Ni kitu ambacho kilikuwa kinatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So ukiangalia list ni kubwa sana, watu ambao wamekuwa wakiendelea kutajwa kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo wamekuwa wakihusishwa kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz. So stories zimeendelea kuwa kubwa, stories zimeendelea kuwa nyingi kuwahusu, na mpaka leo hii maswali yanakuwa mengi kwa watu. Ni kweli Diamond na Zuchu ndoa yao iko sawa? Kwa sababu stories za mahusiano kucheat zimekuwa kubwa sana. Lakini kwa upande wa huyu She's Crying Baby ni kama haikuwa kubwa sana, lakini kuna video ambayo Zuchu kama alikuja kuipost hivi kwenye page, ilikuja kupostiwa kwenye page yake ile ambayo inapostiwa matukio yake, ni kama alikuja kujibu kwenye show ambayo alifanya kule Mwanza. Ngoja nijaribu kutafutia hapa, tufanye mambo kwa ushahidi, au sio? Nikutafutie hii video ambayo ni kama Zuchu alikuja kujibu baada ya hizo skendo na tetesi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu mwenyewe yuko Kigoma huko kwa Baba Levo, wala hana habari na hizo story ambazo zinakuwa zinaendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. I think video itakuwa maeneo haya, nitaiona tu kwa namna ambavyo alikuwa anaimba, ni kama alikuwa anajibu hivi. So nitakuplayia hapa uweze kusikiliza kama ni jibu au ilikuwa ni vipi.
Huyo Diamond bilahi nimemshika pabaya, wechezewa kumaliza kweli.
So hii ndo video ambayo ilikuwa imeonekana kama ni jibu kwa huyo story mpya za She's Crying Baby, lakini ukipita kwenye page yake Instagram pia huyu bidada ni kama anaumwa sasa hivi. Unaweza ukaona hali labda ni mbaya, wameachana, I don't know, sijui ni vipi. So mimi kama mwananzengo tu nimeleta hii story, wewe unaweza kuwa na mtazamo wako hapo. Make sure subscribe and turn on notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.